Mawenge Group Admin tuko naye pia time hii hapa, na hii ni time ya superstar wa Bongo. Mshikaji wangu bana, kweli hii miradi hizi ma EP ma album bana, hizi hatari sana. Nakumbuka last time tumefanya interview kuhusiana na Simu na Matukio, nilikuwa bado sijaja Times. Tulikuwa live kupitia page yangu ya Instagram kama nakumbuka mzuri.
Ya, tulifanya kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana kama dakika 45 hivi tukaongea kuhusiana na hii EP, tukaacha pale. Lakini nashangaa mwezi kama mwezi wa 6 sasa au wa 5 tangu tumefanya ile interview, lakini bado inaonekana ina uhitaji mkubwa sana sokoni, tena hususan baada ya kuanza kurelease video.
Ndio. Eh. Ni kweli, ni kweli kabisa. Na mi niligundua hili wakati tu nimeitengeneza, kwa sababu sikuwaza mbele, nilikuwa najua tunatengeneza kitu kikubwa, kitu kizuri. Lakini baada ya kukiandaa na kukitoa, nikatafakari kwamba unajua watu wanatumia simu.
Ndio.
Alafu matumizi ya simu hayana limit. Yaani hatuwezi kusema eti mwaka 2027 watu wataacha kutumia simu. Pengine zinaboreshwa tu applications, mifumo, miundo, lakini simu zitaendelea kutumika. Kwa kama simu zitaendelea kutumika, why hii EP expire?
Ndio.
Ushaona eh? Kwa maana yake hii EP haito expire kabisa, labda matumizi ya simu yawe mwisho.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana umeona imekaa miezi yote hiyo, lakini bado ina sound kama kitu kipya. Unatoa wimbo leo ambao EP imetoka kwenye EP miezi 6 iliyopita, lakini bado unaipa uhai.
Ndio.
Yaani wimbo bado unakuwa hai kama umetoka jana au juzi.
Naelewa.
Yes.
Ninachokiona ni kama P the MC unaenda sehemu yako. Mimi yani kwa ninacho feel, unajua
Ndio.
sisi watangazaji wadogo wa muda mrefu, maana tulianza kutangaza tuna miaka 18, 17, 19.
Yeah.
Wadogo lakini tumetangaza muda mrefu.
Ndio.
Tumeshuhudia kwenye hiyo decade, tumeshuhudia sana watu wengi wanaingia na watu wengi wanatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho mimi nakiona, naona kama pace ya P the MC Mawenge ni nzuri sana. The way ambavyo unavyoiattack game inaelekea pazuri. Na huenda kile ambacho pia amekipigania kwa miaka mingi akakaipika kawa ndo sababu ya kufika katika maeneo fulani.
Naam, naam. Inawezekana kabisa.
Feedback, namaanisha feedback kwa upande wako wewe unaionaje?
Kubwa mno, hata mimi mwenyewe kuna wakati inani surprise. Unajua unakuwa imekuweka kwenye eneo kubwa ambalo haukuwa tayari kwa muda huo.
Ndio.
Ushaelewa? Yaani mpaka inakupa hofu.
Ndio.
Yaani unakuta mtu anayekuambia kwamba oya, unajua wewe sasa hivi ndio rapper unaitazamiwa yani.
Watu wanakuangalia.
Afu unasema da, hizi kipindi fulani alikuwa fulani, kipindi fulani alikuwa fulani. Why sasa hivi huyu ananiambia mimi? Mtu anayekuambia hivyo ni mtu mwenye potential kwenye jamii ya muziki, anakuambia hivyo.
Ndio.
Yaani mpaka inakutia hofu.
Ndio.
Kwa hiyo anakuambia kazania ulipo, sasa ndio muda wako. So nikasema basi hii EP imekuja na neema nyingi sana. Mungu amebariki. Wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo mimi nimeupokea.
Mimi nilikuwa naangalia jinsi ambavyo ulitengeneza matukio kwenye group admin, ulivyowazungumza watu. Hapa kutokea mtu ambaye alimind, yani wasanii wote, hakuna mtu ambaye aliona mimi kwa eneo ulioniweka na.
Mpaka sasa hamna ambaye amenifuata na kuniambia nimemkosea au hajajisikia vizuri kwa kumweka kwenye position hiyo. Lakini labda hofu yangu ni kwamba isiwe wamemind alafu hawasemi, tukaja kukutana kwenye mazingira ambayo hapo ndio akafanya reactions, ushaelewa?
Naelewa.
So ndio maana huwa nawahi kuwaambia kuwa hii ni sanaa. Wao kama ni wasanii na mimi ni msanii, tupo kwenye sanaa, wala tupo kwenye kushambuliana wala kukebeana wala kudharaulishana. Tupo kwa ajili ya kuonesha ubunifu tu.
Nice. Washikaji zangu wa Kiwalani wametuma message nyingi sana leo. Nadhani wamepita kwenye page yako.
Aha.
Wengi sana watu kutoka Bombom walikuwa na bana pisa ngapi? Nikamwambia pisa 77 hapa tunaamka naye.
Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho najua sasa hivi kinazungumzwa sana na watu wengi ni customer care, jinsi ambavyo umetengeneza ile kazi.
Ndio. Yeah.
Kuna mshikaji alifanya challenge ya kweli kweli, yani ile ilikuwa sio challenge. Yule alikuwa kweli alikuwa anamuimbisha customer care.
Ile sio, yeye alifanya kweli.
Alafu akashare na wewe.
Akashare na mimi ya.
Lengo lake ilikuwa ni nini?
Nawaambia watu kwamba kinachofanyika sio uhuni, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yanaanzia kwenye engo tofauti tofauti.
Ndio.
Ushaona bwana, yani mtu usione aibu kumshobokea waziri kama unajua yuko single na wewe uko single.
Yani ni binadamu na wewe ni binadamu, mambo huwaga yanaanza tu. Yani positions hazitakiwi kutu separate. Kwa hiyo nilichoonyesha kwenye customer care ni kwamba mimi ni just bodaboda tu, ndo shughuli zangu.
Ndio.
Sina mchongo mkubwa, na nimemwambia wazi kwamba mimi bwana nafahamu mchongo huu na huu na huu. Lakini mwisho wa siku kwa sababu mimi najijua niko zangu single, nikamwambia kama uko single naomba hiyo nafasi muhimu.
Ndio.
Ushaelewa? Yani sijamwambia kwamba mimi nakupenda unajua, no. Nimemwambia kama uko single naomba hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo alileta vikwazo kwa sababu kwa kawaida pale ni ofisini kwake. Sasa wewe ukija na vitu personal sio tena vya kikazi, kidogo kwake itakuwa tafrani. Ndio maana akawa ananipusha, wewe unajua bwana hapana bwana wewe mimi pengine ninamtoa wewe unajua hii simu bwana unajua zile.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku labda alivyokata dakika 10 mbele ameshanitafakari sasa. Inawezekana huyu jamaa yuko serious. Hem, ngoja nimtext bwana, mimi ndo yule customer care.
Ndio.
Nini shida?
Sema ni scenario ambayo it's almost impossible kwa mtu kufanya. Inawezekana, lakini kama vile haiwezekani hivi.
Inawezekana. Sasa kama umeona jana, nadhani jana nimeposti video ambayo ime screen mawasiliano, yani conversation kati ya jamaa na wife wake. Jamaa amemtumia wife wake huo wimbo. Ushaelewa?
Ndio.
No, aliupost kwanza kwenye status.
Ndio.
Wife wake akauona, akamwambia kwa nini usingeandika tu kwamba ni mimi umeniongelea hapo, yani kwenye hiyo status ya wimbo wangu. Kwa nini usinge mention kwamba bwana hichi hapa mimi niliwahi kutokewa kwa mke wangu anaitwa fulani.
Kwa mke wangu.
Jamaa sema kwa sababu ya kazi yako nimeona sio swala zuri kwamba ninge mention hii ingeonekana hata ofisini kwako kwamba kumbe na nyinyi haya mambo mna entertain. Si ushaelewa eh?
Nakuelewa.
Lakini jamaa akawa anaendelea kuchati na wife wake. Demu anamwambia mke sasa, sio demu tena, ni mke.
Mke yani ambaye ni mke wake sasa hivi.
Ni mke wa jamaa, anamwambia da, unakumbuka ulipoteza 5,000 ulimtumia mtu, alafu ukaniambia bwana 5,000 yenyewe bwana ndio hiyo hiyo, mpaka nikakuonea huruma nikasema jamaa inawezekana hii 5,000 ndio aliyokuwa nayo pekee kwenye maisha yake.
Ndio.
Nikakusaidia nikakurudishia. Alafu hivi kwaje mpaka nikakupa namba? Bwana ulikuwa unaongea kwa huruma unajua. Yaani kwamba hawa jamaa wamekutana kwenye scenario inayohusiana kabisa kabisa na wimbo wangu. Si ushaelewa?
Naiona hii hapa, naiona.
Unaiona hiyo? Yani hawa walikutana hivyo kabisa yani.
Ehe. Kwa aha, anaitwa anasema aling'oa customer care, tatizo la buku tano tu mambo yakawezekana kabisa.
Ya
Mpitie chati zao alafu kazieka kati yake yeye na ambaye sasa hivi ni mke wake.
ni kazi na wife wake. Ya
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Mwamba alikuwa ana mke ambaye ni customer, alikuwa hana mtu.
hana
Akakosea kutuma pesa buku tano.
buku tano. Akapiga simu ili asaidiwe irudi ile buku tano.
Sasa vile alivyokuwa analalamika, bwana we.
Bwana nisaidie bwana sasa.
Oa hivi vitoto, oa kobo. Ah, watoto siku hizi kama Sharukani kwenye sikio hapa hapa kwenye sikio wanang'ata. Unaona hiki kitu gani? Kwa hiyo ndo ikaanzia hapo mpaka wakawa ni wanandoa.
Sio poa. Wakawa mtu na mkeo, yeah.
Nice. Kumbe mimi nilikuwa nafikiria lakini ndo hicho, it's almost impossible kwa sababu engo ambayo jamaa alipita, kwanza customer care mwenyewe alianza kufeel kwamba da bana huyu jamaa atakula kweli leo huyu.
Yeah. Da jamaa. Inawezekana hii ndio kila kitu kwake.
Inawezekana hii ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo tunaanza kuona matukio, kumbe yapo.
Yapo.
Tunaanza kuona matukio kama haya ya watu kukutana na kuanzisha uhusiano na macustomer care ambao mwisho wa siku
Ndio. Ndio.
umezaa ndoa.
Yeah. Kwa hiyo yani hapo cha kuongezea ni kwamba isitafsiriwe au isifanyike kwa njia ya usumbufu.
Baraka sana hiyo.
Ushaelewa? Yani isifanyike ama isitafsiriwe kwa njia ya usumbufu. Maana yake ni kwamba hiyo ni pendekezo kama mapendekezo kwa watu wengine. Kwa hiyo linapokuwa limeshindikana, watu pia wawe waelewa.
Wewe waelewa.
Yes.
Nice. Umekuwa unaizungumza sana Bombom kama eneo ambalo unaishi. Unaishi kule bado?
Yeah, mtaani kwangu.
Unaishi okay.
Yes.
Vipi kuhusiana na namna ambavyo unaitumia sanaa yako kushiriki katika mambo ya kijamii? Kunajua kuna vitu vingi vinatokea kule.
Kwanza nachoshukuru ni kwamba hata serikali yangu ya eneo langu la kata, la mitaa inafahamu kwamba sasa hivi tuna mwakilishi ambaye anaweza kuiongelea Kiwalani kwenye dunia kabisa.
Asante.
Ushaelewa?
Asante.
Yes, wanaelewa hilo na wanathamini hilo. Kwa hiyo naamini pia hata kwenye mambo ya kimaendeleo watakapoona kuna haja ya mimi kushiriki, basi nitashirikishwa kwamba bwana PM tusemee bwana kwenye hili, at least tuweze kusolve tatizo hili kwa watu wa Kiwalani. Kwa hiyo mimi nitakuwa tayari kulisema hilo.
Kule kuna changamoto gani za kimazingira ambazo kama msemaji sasa hivi mwakilishi wa Kiwalani unaweza ukaziaddress serikali wajue na zifanyiwe kazi pia?
Okay, kwanza tunashukuru at least tatizo la maji limekuwa solved. Sasa hivi visima vimekuwa vingi, watu binafsi wanasambaza maji na pia DAWASCO wanacheza pati yao vizuri.
Okay.
Swala la miundombinu, najua sisi tupo karibu na airport, kwa kuna mradi ulipita pale wa hayati Magufuli kujenga barabara zile za kuzunguka eneo la airport kwa ajili ya kusupport wawekezaji.
Ndio.
Unajua watu wajenge migahawa, wajenge hotels, wajenge nini, sio mtu anasubiri ndege Posta ama Masaki kwa sababu tu eneo lililozunguka airport hamna mazingira anaweza yeye kula au kulala.
Ndio.
Kwa hiyo ule mradi ukatufikia. Sasa hivi Kiwalani ina malami kama New York, yani mataa mataa yanamulika usiku, hata umeme ukikatika unaweza ukajua hujakatika. So kwa tunashukuru kwenye, lakini lililobaki nadhani ambayo ni kubwa sana ni la vijana wadogo kutopata elimu. Yani tunakuwa na watoto wadogo ambao wako mitaani sana na mwisho wa siku wana turn to be watu wabaya kwa sababu hawakupata muda wa kufanya vitu vizuri, hawakupata shule, hawakuhamasishwa, ama wengine pengine mazingira tu au tunasema dosari tu ndogo ndogo za kifamilia ziliwafanya wakashindwa kusoma shule. Kwa hiyo nadhani tukitengeneza mifumo mizuri ya watu kama hawa kutafutiwa masomo, kutafutiwa shughuli za kufanya, pengine inaweza kuwa sehemu salama zaidi.
Okay, mi hapo nimeshtushwa kidogo kwa sababu unajua Kiwalani ni Dar es Salaam mjini kabisa, ndani ya viunga vya jiji.
Yes, kabisa kabisa. Kabisa.
Alafu tunaishi maisha ya kuna baadhi ya watu wanashindwa kupata elimu kwa sababu za migogoro ya kifamilia na vitu vingine kama hivyo.
Hatarishi. Yeah, uchumi wa kifamilia umeyumba tu sehemu ndogo sana. Unaweza kukuta yani mzazi anashindwa tu kuafford begi la shule la mtoto au madaftari, afu mtoto asisome kabisa. Kwa hiyo nadhani zile taasisi na mashirika ambayo yanasaidia watoto kama hao kuja shule kwa mazingira magumu kama hayo, basi waione pia Kiwalani kwenye jicho hilo.
Basi na maana inabidi tukae mzee mwenzangu tuangalie tuna mpango gani kwa ajili ya watu wa Kiwalani. At least utumike kama brand kuwasaidia, kwa sababu hao ni mambo ambayo yanawezekana. Hiyo ni kama tu kutafuta kampuni ambayo inaweza ikawa ina bajeti nzuri ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tukatafuta hata vijana hata 8 wa kuanza nao 10, which inaweza ikawa nzuri.
Yes. Kabisa, alafu tukaendelea na wengine, inawezekana kabisa.
Alafu wengine wakaendelea kidogo kidogo.
Yes.
Basi haina noma mzee wangu. Bana, mtuchapie lile dude lile bana, COBO. Tuchapie kwanza customer care.
Yeah.
Tu enjoy na dundo hilo mzee wangu. Na kwa mtu yeyote yule ambaye anasikiliza radio, kama ni mdau na umeguswa na hiki ambacho anakizungumza P Mawenge, so mbaya, anapatikana Instagram @P Mawenge, hivyo hivyo @P Mawenge pale Instagram.
Yeah.
Kuna email official anaweza kukutumia wadau kwa ajili ya kusolve hii issue kama kuna mtu ana utayari huo.
Yes, kwa urahisi wakiingia Instagram wakaandika P Mawenge, pale juu sehemu ya contacts wakigusa tu inatokea email moja kwa moja.
Okay.
Lakini email ni yesayacleophas@gmail.com. Yani mimi naitwa Cleophas Yesaya, kwa hiyo ni unai vice versa tu. yesayacleophas@gmail.com. Lakini ukiangalia pale kwenye Instagram yangu ukigusa sehemu ya contacts huwa ina display kabisa email, pa inakuwa rahisi zaidi.
Nice.
Kwa unaweza ukani approach hapo na tukajua tunaanzia wapi.
Nice. I don't know, isikilize kazi hii hapa, customer care ya P Mawenge, kazi ambayo kuna mwamba kabisa sasa hivi tunavyozungumza, ana mkewe, wanaishi kabisa kwenye ndoa.
Yeah.
Unataka kujua alianzaje?
Yeah.
Hebu msikilize kwanza P ndio utapata picha. EP inaitwa Simu na Matukio. Kama bado hujapata kuisikiliza, fanya kusikiliza sasa hivi. Inapatikana kwenye kila kona. Hivi ni kila kona au kuna maeneo maalum?
Kila kona.
Kila kona.
Na maana mtu anatumia app yoyote kutafutia miziki akiandika simu na matukio na lazima aikute hapo.
Nice. Wewe hujakaa ule upande wa wenetu, baadhi ya wenetu mimi napenda pia watu wakiwa Kimunga Mchai anakwambia sikiliza JR. Nauza kwanza, nikishamaliza ndo nichukue na hiyo hela yao.
Aha, inawezekana pia, lakini tujue pia tuwe aware kwamba unapoanza kuuza kwanza kuna watu wanaweza wakachukua kaingiza kwenye hizo digital stores, afu ukiingiza unaonekana wewe ndio mwizi. Mpaka uanze kumpata yule yuko zake Mwanza, Geita, ndani ndani, kesi ziende kule kwenye usambazaji au distributors, irudi kwenu, upeleke mahakamani, BASATA, COSOTA, huyo mtu utampata wapi?
Ye mwenyewe anaweza akakimbia pia usi.
Kwa ye anafanya hivyo afu anakausha tu. Yaani yeye ndo anaingiza mchele, watu wakiandika tu Kimbunga Mchawi zinakuja, watu wanashusha, anaingiza kibunda. We ili umreport, yani hizo cyber crimes mpaka ufikie hiyo kesi brother, sio leo wala kesho. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta pia unajidhulumu mwenyewe. Kwa hiyo it's better kama unataka ufanye hivyo, labda useme uupload mule, alafu ndio useme kwa wanaotaka kwa kama kumbukumbu, pia naweza kukuuzia mkononi, kwa sababu kuna mashabiki zako kweli wanahitaji ile kama kumbukumbu. Sio ushaelewa kwamba bwana, naweza kustream kwa sababu nina simu ya smart, siwezi kutembea na CD kila mahali. Lakini napenda niwe nayo nyumbani kuiangalia kama sehemu ya kukusupport wewe.
Nice.
Pia wanafanya hivyo watu, mbona washindi? Kwa sababu kustream sio gharama kubwa.
Nice.
Kwa hiyo wanajua tumefanya vile kuwarahisishia wapate miziki yetu.
Okay.
Yes.
Sasa hivi naona we na Motra mmepoa. Ni kama vile yani hakuna, yani kimya, dunia imekuwa salama, kila mtu anaachia mawe yake, kila mtu anapita kwenye njia zake.
Dunia iko busy na simu na matukio, kwa hiyo sitaki kuitwist hiyo. Unaweza ukashangaa unawatwist watu kwenye upande tofauti na kitu cha msingi kama iko. Kwa hiyo sitaki hiyo hivyo.
Nice.
Watu bado wanaenjoy, watu bado wananiuliza bwana, tushapata group admin video, tumeenjoy, tumepata customer care, tumeenjoy more bwana, tunahitaji labda emojis, tunahitaji tusikie mademu wa Instagram video yake itakuwaje, tunahitaji tusikie photoshoot, tunahitaji tusikie tukutane guest. Yani watu bado wanataka ni TQ iliyobaki ya kwenye simu na matukio. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuruhusu upepo wote wa kunitwist kwenye hiyo njia ambayo wewe JR umekuwa shahidi. Group admin imekaa trending kwenye ma YouTube.
Kabisa, kabisa.
Ushaelewa bwana, ili ukae trending kuna wakati watu wanaweka wanafanya ma sponsor ads, wanaweka pesa nyingi ngoma iende viral, watu wanategemea viitikio kwenye miziki kwa sababu kuna msanii fulani maarufu au msanii fulani sasa hivi ndio wakati wake, kwa kiitikio chake kitafanya wimbo wangu uwe bora uende sana.
Kweli.
Lakini sisi tunategemea mashairi yetu brother. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana hilo kuona mtu anaenda kupeleka wimbo wako trending, anautrendisha shabiki kwa sababu amependa utunzi wako na ubunifu wako. And imekuja hiyo kwa miziki yote miwili. Group admin imekaa, imetoka tu nimeweka customer care nayo imeenda tena trending. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba watu wanapenda nachokifanya mimi regardless mazingira yaliyonizunguka yanaweza yakawa na nguvu kiasi gani kwangu au hayana. So hiyo inakuwa possible, ina maana hata kama nikutana na msanii mwenye potential, msanii mwenye umaarufu, msanii anayeweza kushawishi watu kwa haraka kwa wakati wake, inakuwa ni rahisi zaidi kama wewe uliweza kufanya mwenyewe. Leo umeunga tagi na mtu kama wewe, inawezekanaje, inashindikanaje kusimama sehemu nzuri? Si ushaelewa?
Kwa sababu hata customer care kama kuna mtu anafuatilia vizuri ipo trending.
Ipo trending mpaka sasa 13, imetoka namba 7 ilifika mpaka 7, yes.
Nafasi ya 13. Last time nimetoka namba 7. Ilifika mpaka 7. Kwa hiyo ni kwa 7 kwa miziki yote Tanzania na nje.
Yeah. Ya Kitanzania YouTube. Yes, na nje
Naona hapa ni trending for music in Tanzania. Kwa hiyo ina maana mpaka na miziki inayotoka nje.
for music. Yeah, kabisa, ambayo inachezwa kwetu.
So hii ni kubwa sana mzee wangu. Yaani hii ni kubwa sana na namba yake pia ni nzuri.
Kabisa kabisa. Naam.
Mchele sasa hivi tunauona YouTube na maeneo mengine.
Wa kusaidia maisha yetu upo. Labda mchele ambao tunausubiri ni ule mchele wa kufanya mambo mengine ya ziada makubwa, lakini kwa kuendesha maisha tunaishi vizuri kabisa.
Yeah. So far lebo ambayo inamtaka Mawenge inatakiwa iwe na vigezo gani? Watu ambao wana nani, wanataka kufanya kazi na wewe. Nani amezungumza jana hapa, Conboi Kanabino amesema mimi kwa jinsi ambavyo najichallenge brother, I think I'm better than that. Nahitaji watu ambao watakuwa makini sana, ambao naweza nikatembea nao kwenye hii vision ambayo mimi ninayo. Alizungumza jana hapa. Sasa sijajua wewe watu wa label ambao wanaweza kufanya kazi na P wapoje? Wana vigezo gani?
Mimi nahitaji iwe ni label ama iwe ni management ama iwe ni mtu anataka partnership ya biashara ya muziki na mimi, nadhani mkataba tu tukikubaliana yale ambayo nitayataka mimi kwake yeye, tukaridhia, kila kitu kinafanyika, it's possible. Yani maana yake ni kwamba mimi nikiona haya maslahi kwangu yanakuwa sawa, tutaulizana mawili matatu, ni hivi ni hivi, sawa, tuna mwanasheria, kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yani kwa hiyo hata hamna mtu anaweza kukataa ukimleta kwa namna hiyo rasmi, otherwise alikuwa anakuja kiupigaji. Lakini mtu ambaye anakuja kweli kwa nia ya biashara, basi mtakubaliana na kila kitu kitaenda vizuri. So mostly watu wanakutana na wapigaji. Yani mtu anajua wewe una shida ya kuwa star au una shida ya kufahamika zaidi, kwa hiyo ni lazima utakubaliana na terms zangu ambazo hizo wewe utaziona kwa sasa hivi zina unafuu kwako, lakini after some years baadaye unagundua kwamba umejiingiza sehemu sio salama kwako na unaanza kulalamikia watu, sasa jamani nanyanyasika, nisaidieni. Lakini wakati unaingia hilo lilikuwa wazi kuliona kwa sababu ya shida zako. So wanasema sometimes shida ndio zinafanya watu wanaingia kwenye changamoto za kimaisha sana.
Nice.
Yes, hata mwizi atakwambia kwa sababu nyumbani hatuli ndio maana naiba.
Kama upo comfortable kwenye nyuma ya pazia before hujaingia, Country Boy amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo anamchukulia Ngwea, yupo kwenye DP yake pale sasa hivi Instagram.
Ndio. Ndio.
Wewe pia ushawahi kurudia, nadhani ni mademu yangu ya Ngwea.
Mademu wangu nimeirudia.
Ulisikia comment ya wakazi kuhusu Ngwea
Niliona pia mitandaoni.
mitandaoni, una comment yeyote pale?
Ndio. Comment ninayo. Nadhani kila mtu anampokea mtu au anapokea jambo kulingana na tafsiri na namna alivyolipokea pia. Yaani kila mtu ana tafsiri kwenye jambo kwa namna yake, kwa upeo na view yake.
Ndio.
Sishaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Sitolaumu au kulalamika mtu akitokea tu akasema Ngwea hakuwahi kuwa rapa bora kabisa kwangu, akamtaja rapa wake bora, sitolaumu. Lakini tukija kwenye engo ambazo sisi tunaonaga ndio engo rasmi za kumtambulisha mtu kama msanii bora, basi Ngwea anazo nyingi sana kuliko wasanii wengine. Ushaelewa?
Okay.
Hususan kwenye rap music. Unajua mziki wa rap ni ngumu sana kumpata rapper ambaye anaweza akawa flexible kwenye kila aina ya mtindo. Kwenye rap wengi ni wale wa mimi ni mkali na nini, amemaliza. Ngwea alikuwa anaweza kufanya rap nzuri kwenye uimbaji, anaweza kufanya rap, yani melodic rap tunaita sasa hivi.
Yeah.
Yani kwamba asubuhi nimeamka ninapiga mswaki
Mswaki.
ushaelewa, melodic rap.
Nakuelewa.
And anaweza kusema watu tumesha data na hili ghetto lifestyle, hey Dark Master nitembezee. Ushaelewa eh?
Yeah.
Bado anaweza kufanya hivyo, na anaweza kusema yani raga danso, anaweza kufanya rap as boom bap, anaweza kufanya rap as melodic, anaweza ku freestyle, anaweza we sio mtu wa kawaida brother. Yani mtu akisema hakuwa rapper mzuri watu wanam overhype, wanam overrate, nitamshangaa sana. Sijui anataka rapper mzuri awe vipi? Kwa sababu kama kuchana kila mtu anaweza kuchana. Yani ukisema rapper wako ni mzuri kwa kuchana, basi marapa wote wazuri. Kila mtu kuchana anajua.
Yeah.
Lakini yule alikuwa na vitu vya ziada. Tunatakiwa sana tulione hilo. Yes.
Yaani Ngwea alikuwa na vitu vya ziada.
Vingi mno.
Haina noma mzee wangu. Wewe role model wako ni nani katika mziki, nje ya muziki, maisha yako? Najua wewe ni mwanadamu. Kuna mtu unamtazama, ni nani role model wako?
Ndio. Mr. Blue kibongo bongo.
Blue.
Yes.
Kwa nini?
Kwanza kimuziki ni mtu ambaye hana miemko kwenye game, kwenye industry, lakini tangu Mr. Blue anaanza kufanya wimbo wa kwanza Blue Blue 2003 mpaka Mr. Blue wa sasa hivi Kabaisa, Mr. Blue Babylon, Busy huyu tunayemjua wa mwaka 2023, almost miaka 20, si ndio?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo kwa miaka 20 Mr. Blue mpaka leo anatoa hit songs. Can you imagine?
Yeah, yani anatoa hit song tu.
Yani anatoa ngoma na inakuwa hit song. Lakini tuna wasanii wangapi wa kuanzia miaka 2003 leo hii kila akitoa mziki hauwezi kuwa hit song, na wakati mwingine kabisa na haupokelewi kwa namna yoyote.
Una sound tofauti kabisa.
Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo namwangalia sana Blue, najifunza vingi sana kwenye namna yake ya mziki, na hana tuzo hata moja. Si ushaelewa?
Hana tuzo hata moja.
Hata moja.
Yeah.
Lakini kila mwaka ana uwezo wa kutengeneza ngoma na ikawa hit song, Mr. Blue. Pamoja na kuwa ni rapper alianza mziki miaka mingi nyuma. Kuna marapa wameanza juzi tu na baada ya miaka miwili mitatu waka expire wakapotea.
Yeah.
Hata wakitoa ngoma wanasema ah, huyu tena ndo basi tena. Umeona? Mr. Blue wa 2003 mpaka 2023 bado anafanya ngoma na inakuwa kubwa.
Nikwambie Blue alichoniambia kuhusu wewe. Blue amewahi kuniambia kwamba JR, kama mimi nikiwa na hela, msanii wa kwanza kumsaini ni P Mawenge.
Man. Da.
Yeah. Yani ndo maana yani hapa nimeona kuna energy imeconnect kati yenu mpaka nimestaja.
I say.
Ndo maana nimekuwa mpole. Blue mimi amewahi kuniambia na akasema P kuna jinsi ukimtengeneza.
Da, noma noma sana.
Yeye ndo aliniambia siku hiyo. Unaweza kumuuliza kwa nini aliniambia vile. Be free. Aliniambia Blue kuna jinsi ukimtengeneza ni hela hatari.
Du.
Aliniambia hivyo hivyo tu kwamba JR, yani katika watu wote unawaona wanasifiwa sasa hivi wanachana off record. Tupo sehemu off record.
Ndio.
Mimi JR unaambia kitu na P Mawenge.
The same applies to Dully Sykes.
The same apply kwa Dully Sykes.
Dully aliniambia hivyo, aliniambia mimi nimekuwa kwenye huu mziki, wewe unajua ni miaka mingapi brother? Na wajua marapa wengi ni washikaji zangu wa karibu na nimewajua kila engo wanaofanyia rap yao. Lakini the time nimekusikia wewe nikasema this is the rapper ambaye tunatakiwa kumtazamia sana sasa hivi. Kwa hiyo da Blue kwanza nimwambie namshukuru sana. Mi Blue sio mshikaji wangu wa kusema tunaweza oya leo nakuibukia mtaani tupige story, oya leo niko mita fulani ibuka. No way. Tunakutana kwenye matukio tu. Bwana P vipi shwari kama kawaida. Ah, mwanangu tunaenda kupiga kimeo au vipi? Eh bwana, dapo mwanangu sema ah oya. Noma sana mwanangu. Hivyo hivyo usiwaachie nafasi.
Yeah.
Yaani tunapiga hizo story afu tukiachana kila mtu anaenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama ameniangalia kwenye jicho hilo, maana yake ni kuwa tuna vitu vinaweza vikawa vinashabihiana.
Yeah.